Mheshimiwa Mneki, kwanza ninafurahi kwamba uko hapa na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera, kwa kutambua umahiri wako, kwa kutambua uwezo wako, kimekupa heshima ya kusimamia kampeni katika mji huu kama mratibu kutoka ngazi ya mkoa. Mheshimiwa Mneki, jambo la kwanza naomba niwaambie wana CCM wa Kibeta, naomba niwaambie vijana wenzangu kwamba Injinia Mutasingwa anajitosheleza, tusimdogoshe, tusimfanye kwamba ni mtu ambaye hawezi, anatosha na chenji inafanya nini? Inabaki. Na ndio maana mzee wetu mzee Suedi Kagasheki hapa akasema anayo confidence ya kutosha. Amesimama redioni, amezungumza, tumemsikia. Tumemsikia kwenye mikutano, tumemsikia kwenye maeneo mbalimbali. Anajitosheleza na chama hakikufanya makosa kumleta kwenye maeneo haya. Jambo la pili, kwa niaba ya vijana wa Chama cha Mapinduzi, na mniache nizungumze kama mwenyekiti wa vijana. Kanuni yetu ya umoja wa vijana, ndugu Mneki, imetupa dhamana ya kuhakikisha tunawalinda viongozi wa chama na serikali, akiwemo Mutasingwa, akiwemo Mama Dio. Mheshimiwa Mneki, sisi tunachoweza kukisema mbele ya wanakibeta ni kwamba tutamlinda, tutamsimamia, tutamtetea, tutamsemea Mutasingwa na wagombea wote wa CCM, akiwemo jemedari wetu Dr. Samia, bila uoga, na tutahakikisha inapofika 29 Mutasingwa anaenda bungeni, iwe mvua liwe jua. Viko viashiria vya watu kutoa kauli fulani fulani, wanasema wengine wana maandamano tarehe 29. Sisi umoja wa vijana tunawaambia labda waandamane kwenye mioyo yao, labda waandamane kwenye makundi ya WhatsApp, labda waandamane kwenye mitandao ya kijamii. Na kwenye mji wetu wa Bukoba, waandamanaji hatutaki kuachia polisi. Sisi vijana wa CCM tutashughulika nao. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Mneki, kwa sababu nimetangulia kusema Mutasingwa anajitosheleza, niwaombe wana Kibeta tuendelee kufahamu na wana Bukoba kwa ujumla kwamba Mutasingwa ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi na si mgombea wa mtu, si mgombea wa mtu, si mgombea wa kundi la watu, ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi aliyeteuliwa chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo isitokee namna yoyote ya kuamini kwamba bila kundi fulani, bila mtu fulani, bila mtu fulani kwamba Mutasingwa hatashinda. Atashinda kwa sababu kabeba dhamana ya chama chetu. Naomba tuendelee kuwa moja, naomba tuendelee kushikamana, naomba tuendelee kumsemea Daktari Samia Suluhu Hassan. Baada ya kuyasema hayo, niombe kwa unyenyekevu wa hali ya juu sana, niwaombe inapofika 29 tukamchague Daktari Samia Suluhu Hassan. Inapofika 29 tukamchague Injinia Mutasingwa. Inapofika 29 tukamchague mama yetu diwani wa kata ya Kibeta. Wangapi wako tayari kuchagua CCM? CCM oye! CCM safi! Baada ya kuyasema hayo, kwa niaba ya vijana wa CCM nawashukuruni sana. Mungu awabariki sana.